Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuanza kuwatangaza wachezaji wapya, ambapo mpaka sasa tunavyoongea tayari Simba Sports Club imeweza kuwatangaza wachezaji wawili ambao wanacheza katika eneo la mbele. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Essomba Onana, ambapo mchezaji huyu amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2 akiwa ni raia wa Kameruni akitokea Rayon Sport ya nchini Rwanda. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kumtambulisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Kramo Aubin kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezaji huyu amejiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Afrika. Sasa ifahamike, mara baada ya Simba kukamilisha usajili huu, tunaona kwa sasa kituo kinachofuatia kwa klabu ya soka ya Simba ni kumtambulisha kiungo mkabaji, yani mkata umeme, na mara baada ya hapo Simba watakwenda kumtambulisha beki mpya, beki ambaye atakwenda kutengeneza pacha na Henock Inonga Baka Varane, kwa sababu tunashuhudia Henock Inonga Baka Varane katika msimu uliomalizika alikuwa akitengeneza pacha na Joash Achieng Onyango, lakini ndio hivyo, Joash Achieng Onyango ameweza kutimka Simba na kujiunga na Singida Fountain Gate ya Singida pale inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Simba wanayo nafasi ya kuweza kumsajili beki mpya, beki wa kimataifa, na habari zikufikie ni kwamba tayari klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa beki machachari, beki kitasa. Huyu ni mwamba kweli kweli kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea beki anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu amejiunga Simba Sports Club akitokea Coton Sports ya pale nchini Kameruni. Beki huyu ifahamike ni miongoni mwa mabeki ambao wamefanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hakika huu ni mwamba kweli kweli, kwa sababu ndiye aliyekuwa team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Coton Sports, na Simba wameweza kulipa zaidi ya milioni 200 fedha taslim za Kitanzania ili kuweza kuinasa saini ya beki huyu. Na habari zikufikie ni kwamba tayari beki huyu ameshawasili katika nchi ya Tanzania kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ndiye Che Malone Fondoh akiwa na nywele zake zimelala pembeni, na beki huyu akiwa na wakala wake tayari wameweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya beki huyu kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe tarehe 11 ya mwezi huu wa saba klabu ya soka ya Simba itaondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya kujifua na msimu mpya 2023 2024. Che Malone ni beki ambaye amecheza katika klabu ya soka ya Coton Sports ya pale Kameruni, na mchezaji huyu ana umri wa miaka 23, alizaliwa Mei 1999. Kwa sasa ana umri wa miaka 24, na beki huyu tunaona kwa upande mwingine mara kwa mara amekuwa akiitwa timu ya taifa ya Kameruni. Hii ni kuonyesha kwamba mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana na ni beki ambaye kwa upande mwingine ana nguvu, anatumia akili nyingi. Kwa hiyo akienda kutengeneza pacha na Henock Inonga Baka Varane, hakika ukuta huo utakuwa ni ukuta bora ambao hautotikisika. Na Simba malengo yao ni kufanya vizuri, ndiyo maana wanaleta wachezaji wazuri. Na ikumbukwe Simba wamepoteza mabeki wawili wa katikati, Mohamed Ouattara Momo na Joash Achieng Onyango. Kwa hiyo tayari Simba wamekamilisha dili la beki huyu Che Malone Fondoh, wakiamini kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa pamoja na mwamba Henock Inonga Baka aka Varane. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa beki huyu. Kama mwana Lunyas, umezipokea vipi taarifa hizi? Shuka eneo la comment hapo. Asante, bye bye.